Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Sasa twenzetu katika eneo moja huko Vietnam, unaambiwa mwanaume ili aweze kuoa inabidi akate mikono yake. Hawa jamaa unawaona hapa, hakuna hata mmoja ambaye ana mikono, na hii inaonyesha kwamba unampenda mkeo. Yaani ili uweze kwenda kumuoa, basi inabidi ukate mikono yako kama sehemu ya mahari, ili uweze kwenda kumuoa mke wako huyo ambaye wewe umempenda. Kwa kijana ambaye bado ana mikono yote miwili, anaonekana kama gaidi, anaonekana kama mkorofi, anaonekana kama kiumbe cha ajabu, na wale ambao hawana mikono humcheka huyo mwamba ambaye yeye hayana mikono. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanakifanya watu hawa ambao wanapatikana huko katika vijiji vya Vietnam ndani kabisa kati kati, na ni maisha yao ya kawaida kabisa kuweza kuishi. Na hata ripota wa stori hii alipoenda huko alishangaa sana kuweza kuona maisha yao ambayo wanayafanya. Kingine kikubwa cha tofauti ni kwamba licha ya kutokuwa na mikono, lakini wana uwezo wa kufanya vitu vingi sana vizuri, ambapo wana uwezo wa kuendesha pikipiki, wana uwezo wa kuchora, wana uwezo wa kupiga piano na vitu vingine vingi ambavyo wana uwezo wa kufanya vitu hivyo kutokana na kutokuwa na mikono kama tu ambao wanakuwa na mikono. Lakini pia mwanamke humsaidia shughuli nyingine mumewe kama maliwato na vitu kama hivyo. Hiyo inakuwa ni sehemu ya kuonesha utamaduni wao. Na kama unampenda mwanamke unataka kwenda kumuoa, basi wewe unakata mikono, na hiyo inaonesha uaminifu wako kwake. Hebu nione kwenye comment, vipi wewe unaweza kuishi kwenye kijiji hiki? Itakuwa swadakta sana kama ukisema una uwezo wa kuishi kwenye kijiji hiki, kwenda kukata mikono kama sehemu ya kutoa mahari kwa mwanamke ambaye unampenda. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.